Hayo, serikali sasa imeahidi kutuma shilingi bilioni 60 kwa serikali za kaunti kufikia Jumatatu ili kurejesha hali ya kawaida baada ya bunge la Senate kuafikiana kuhusu utata wa mfumo wa ugavi wa fedha. Haya yakijiri huku mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya akisema uamuzi huu utarejesha mambo kuwa shwari. Chemtai Goin anatuarifu zaidi.
Hatimaye kaunti zitapokea fedha baada ya bunge la seneti kusuluhisha mzozo kuhusu mfumo utakaotumika kugawa mapato kwa kila kaunti.
I want to assure Kenyans that by latest Monday, we are going to disburse an amount of 60 billion to the counties, which is here for 2 months. We've already finalized all the internal arrangements within National Treasury. The funds is there. We're just waiting for the presidential assent, possibly today, to disburse these funds by latest 10, 11 a.m. on Monday.
Yattani akisema ingawa suala la kulemazwa kwa shughuli na huduma katika kaunti lilikuwa linawapa wakati mgumu, hakuna waliloweza kufanya, kwani hakukuwa na sheria itakayoruhusu kuingilia kati suala hilo.
There have been arguments of shifting goalposts, trying to insinuate that Treasury can give without the authority of the two houses. It's not possible.
Aidha, baraza la magavana kupitia mwenyekiti Wycliffe Oparanya limetangaza kuwa agizo la kusitisha huduma lilikuwa limeondolewa, huku akimtaka waziri Yattani kuhakikisha fedha zinatumwa katika kaunti haraka, kwani hali ilikuwa mbaya.
Sasa kaunti zinaweza kuendelea na kazi zao. Walikuwa wanasema kaunti tatu peke yake ndio imefunga maofisi, zilikuwa more than three quarters. Hata walisema Kakamega haijafunga. Sijui nani huyu alikuwa anasema Kakamega haijafunga, na mimi mwenyewe nilikuwa Kakamega to supervise the closing.
Kinara wa ODM Raila Odinga akimshukuru Rais Kenyatta kwa kuchangia katika suluhu kwa kuongeza serikali za kaunti shilingi bilioni 50 na maseneta kwa kuitikia wito huo, huku akiwakosoa baadhi ya wanasiasa ambao kwa mtazamo wake walitumia suala hilo la ugavi wa fedha kupiganisha jamii. Kwa sasa shughuli za kawaida katika zile kaunti zilizokuwa zimelemaza shughuli zinatarajiwa kurejelewa, huku wengi wakisubiri kuona ikiwa kufikia Jumatatu kaunti zitakuwa zimepata fedha walizoahidiwa. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.